Habari muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Hongera na karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwa kujenga wewe kuwa mtu wa mafanikio na kuwa muuzaji bora kabisa kutokea. Kanuni yetu kubwa hapa ni moja tu, pata maarifa sahihi, chukua hatua, pata mafanikio. Pata maarifa sahihi, chukua hatua. Tunakaa humu na tunapata matokeo makubwa sana. Karibu kwenye kipindi hiki cha mauzo, na leo nakwenda kukupa fursa moja ya kuweza kutengeneza kipato kikubwa kwa kuanzia hapo ulipo sasa. Jinsi unaweza kutengeneza kipato kikubwa kwa kuanzia hapo ulipo sasa. Sasa fedha ni changamoto kwenye maisha ya watu wengi. Na kipato ambacho kila mtu anakipata hakitoshelezi. Yaani kila mmoja wetu ana kipato akitamani apate zaidi ya kile anachokipata sasa. Hiyo ni ukweli ambao uko wazi. Lakini sasa pia watu wengi pia wana ukomo kwenye njia za kuingiza kipato. Labda mtu anafanya kazi ambayo labda tuseme ni ameajiriwa. Unaajiriwa, mshahara utakaolipwa unakuwa ni kikomo, una kikomo, utalipwa ule labda kwa muda mrefu. Au mtu anafanya shughuli ambayo inahusisha yeye kuwepo moja kwa moja. Kwa hiyo ukiwepo utafanya kazi, ukiwepo haupo, ukiwepo utauza, ukiwa haupo au utapata kipato, ukiwa haupo haupati kipato. Sasa fursa inakwenda kukupa hapa ni fursa ya wewe kutengeneza kipato cha uhakika na endelevu kupitia kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Rafiki, hapa duniani kuna taaluma moja tu kongwe iliyopita taaluma nyingine zote. Taaluma hiyo ni mauzo. Taaluma nyingine zote ni kipengele cha mauzo. Yaani kwa mfano ualimu ni kipengele cha kuuza maarifa. Udaktari ni kipengele cha kuuza afya. Uhasibu kipengele cha kuuza. Yaani kila vitu vingine vyote ni vipengele vya mauzo. Kwamba unauza nini? Sawa sawa. Sasa kama unataka kutengeneza kipato ambacho hakina ukomo, na ile nataka kupatia wewe, kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Jifunze kuuza. Jifunze kuuza. Ukijifunza kuuza, kile ambacho tayari kipo ndani yako utaweza kukifikisha kwa watu wengi zaidi. Na ukifikisha kwa watu wengi zaidi, utapata ushawishi kwa watu wengi zaidi na utaweza kuuza kwa watu wengi zaidi. Changamoto kubwa sana ni kwamba watu wengi kwenye maisha hawana wateja wengi tarajiwa. Sasa kwa mfano unasema kwamba nafanya kazi lakini nalipa kidogo. Moja, je, una watu wangapi ambao unaweza kuwauzia huduma yako? Sasa ni wangapi ambao wanajua kuhusu unachokifanya? Unaweza kusema na biashara lakini sipati wateja. Wangapi umewafikia wakajua kwamba unafanya hiyo biashara? Sasa hapo ndipo wengi wanapokwama. Unakuta una udili na wateja wale wale, wakikujibu sinunui sasa hivi, sina fedha, uchumi wangu magumu, unasema sawa. Lakini kuna watu wanafanya starehe kwenye mambo yao magumu. Kuna watu wananunua sijui vitu gani kwenye mambo yao magumu. Kwa hiyo lengo lako kubwa kwenye kuwa muuzaji bora kwa kutokea ni kuhakikisha kila wakati unafikia watu wengi zaidi. Kila wakati fikia watu wengi zaidi. Usiridhike na pale ulipo, usiridhike na wale ambao wanakujua, wafikie watu wapya kila siku. Na njia za kufikia watu wapya zipo nyingi sana, kuanzia kuomba rufaa kwa watu ambao tayari unao, kuwafuatia, kuwatembelea kule ambako wapo, kufuatia kuwapigia simu, kuwasiliana nao, kufuatia kutoa maudhui mbalimbali na hata kutangaza matangazo mbalimbali ambayo yatafikia watu kule ambapo wapo. Kwa hiyo ninachotaka uje ubaki kwa rafiki yangu ni kwamba kile ulichonacho ndani yako tayari usikae nacho, piga kelele. Hakikisha kila mtu anajua. Ni kama unakutana mtu, hivi unajua mimi nafanya kitu fulani? Hivi unajua? Ndio najua, yes. Hujanunua kwangu bado. Hujaniletea mtu bado. Sijapata. Ongea kile unachokifanya. Hauzi bangi au hauzi madawa ya kulevya. Unauza huduma ambayo kuna watu wanahitaji nayo. Sema na watu, ongea na watu, fikia watu wengi zaidi, piga kelele. Hii ndio dhana kubwa ambayo tunaifundisha kwenye chuo cha mauzo kwamba chochote unachokifanya hakikisha kwanza watu wengi zaidi wanajua unachokifanya. Kwa sababu kitakachokupoteza haraka sana kwenye mauzo ni watu kutokujua kama upo, kama unauza unachokiuza. Hawajui. Umewahi kukutana na rafiki yako labda mtu wa karibu amenunua kitu ambacho wewe mwenyewe unakiuza. Unajua hiyo? Yaani unauza hicho kitu tofauti amekinunua kwa mtu mwingine. Mbona amenunua kitu kwa mtu mwingine anakiuza? Nakwambiaje? Mimi sikujua kama unauza hicho kitu. Sasa kwa hiyo maana yake ni maana yake haukuchukua nafasi ya kupiga kelele za kutosha. Kwa hiyo ondoka hapa na ujumbe huu, nenda kupiga kelele. Ni kitu gani unacho ndani yako? Kitu ambacho watu wanakulipa nacho. Ongea na watu wengi zaidi. Anza na wote unaowajua. Anza na wote unaowajua na hakikisha kwamba wanajua kwa unafanya kile kitu. Alafu piga kelele za nje zaidi. Wafanye watu wengi wajue na wewe utakuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea na kupata kipato ambacho ni kikubwa na endelevu. Rafiki, karibu tufanye kazi pamoja. Tunao program ya Kisima cha Maarifa, jamii ya watu tofauti ambao wana kiu mafanikio, na tunao program ya Chuo cha Mauzo, program ya kuandaa wewe kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Chagua program moja hapo kati ya hizo au zote mbili kwa pamoja, njoo tufanye kazi pamoja na tutapiga.
Hatua zaidi. Pia kuna vitabu mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kuwa bora, usikose kupata vitabu hivyo. Tumia mawasiliano ambayo yanapatikana hapa ili uweze kupata huduma zetu. Asante na karibu sana.